Ifike mahala wanaume wafanye vitu vinavyohusiana na wanaume. Mwanaume unafanya vitu ambavyo kama ambavyo wanafanya wanawake. Sikujidharau. Maana huko ni kujidharau, kule ni kujidharau. Yaani umeanza kujidharau wewe mwenyewe. Alafu ukiona watu wanacheka, wewe unaona kama umewafurahisha. Kumbe mda mwingine watu wanakucheka. I say. Unajua mwanaume Mwenyezi Mungu mpaka akakupa wewe uwe mwanaume. I say jamani, nyinyi wanaume ni kitu kikubwa sana. Sijui kwa nini watu wanakichukulia rahisi sana. Hata kwenye vitabu vyetu vya dini, mwanaume ana heshima yake nyinyi. Msione mtu anaitwa Sharifa Bakari, mwanaume ana heshima yake. Msione mwanaume sio akaitwa kichwa cha familia, baba mwenye nyumba. Mwanaume ana heshima yake.
Toa maneno fulani.
Yaani huyo mtu naye ndo wa hovyo kabisa. Yaani unaniuliza mtu wa hovyo kabisa. Hivi kweli kaka, kweli tunakaa kabisa serious tunazungumza, tunamzungumzia Baba Levo kweli? Kweli? Serious? Da. Yaani maana mpaka nimecheka. Sasa mimi nitamzungumzia kitu gani huyo kaka? Usione mwanaume ndo anakuja kuoa, yeye aolewi, anaoa. Ana heshima kubwa hadi kwa Mungu amepewa. Lakini sasa mwanaume ukaanza kujipunguza ile heshima yako ya wanaume. Aisee, ni mtihani, msichukulie katika hali ya kawaida. Tunacheka cheka tu vile wanachekesha, tunafurahi, tunafanyaje, lakini nyie wenyewe mkikaa nadhani ukijitathmini hasa ukiangalia na mwanaume mwenzio vitu ambavyo anavifanya, vitu ambavyo haviendani kabisa.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Kuna maneno ambayo aliyazungumza Baba Levo baada ya wewe kutoa ngoma yako ya Umealikwa. Ukasema kwamba mdomo bwaja bwaja kitu kama hicho, ukasema kwamba yeye alisema kwamba kama unatembelea kiki ya Shilole, ukatoa maneno fulani.
Yaani huyo mtu naye ndo wa hovyo kabisa. Yaani unaniuliza mtu wa hovyo kabisa. Hivi kweli kaka, kweli tunakaa kabisa serious tunazungumza, tunamzungumzia Baba Levo kweli? Kweli? Serious? Da. Yaani maana mpaka nimecheka. Sasa mimi nitamzungumzia kitu gani huyo kaka?
Yale maneno ambayo ulikuwa unasema yalikuuma kiasi gani kwamba
Unajua yani yule hawezi kuongea chochote ambacho mimi kitaniuma. Unajua kuna stage mtu unafikia. Alafu ni mbaya, niwaambie tu kweli kibinadamu. Na haswa kwa mwanaume. Unajua mwanaume Mwenyezi Mungu mpaka akakupa wewe uwe mwanaume. Aisee jamani, nyinyi wanaume ni kitu kikubwa sana. Sijui kwa nini watu wanakichukulia rahisi sana. Hata kwenye vitabu vyetu vya dini, mwanaume ana heshima yake nyinyi. Msione mtu anaitwa Sharifa Bakari, mwanaume ana heshima yake. Msione mwanaume sio akaitwa kichwa cha familia, baba mwenye nyumba. Mwanaume ana heshima yake. Usione mwanaume ndo anakuja kuoa, yeye aolewi, anaoa. Ana heshima kubwa hadi kwa Mungu amepewa. Lakini sasa mwanaume ukaanza kujipunguza ile heshima yako ya wanaume. Aisee, ni mtihani, msichukulie katika hali ya kawaida. Tunacheka cheka tu vile wanachekesha, tunafurahi, tunafanyaje, lakini nyie wenyewe mkikaa nadhani ukijitathmini hasa ukiangalia na mwanaume mwenzio vitu ambavyo anavifanya, vitu ambavyo haviendani kabisa na wanaume. Ifike mahala wanaume wafanye vitu vinavyohusiana na wanaume. Mwanaume unafanya vitu ambavyo kama ambavyo wanafanya wanawake. Sikujidharau. Maana huko ni kujidharau, kule ni kujidharau. Yaani umeanza kujidharau wewe mwenyewe. Alafu ukiona watu wanacheka, wewe unaona kama umewafurahisha. Kumbe mda mwingine watu wanakucheka. I say, da.
Hivi
Sijaelewaga watu wanafikiriaga nini.
ni kama vile umelenga, ni vibaya kuwa chawa kama ambavyo wanafanya wengi.
Yaani yule ni kwamba akisema chochote mimi hakiwezi kuniuma kwa sababu nimemtoa kwenye hilo fungu la wanaume ninaowaheshimu. Wanaume kama wanaume wana heshima yake. Yeye nimemtoa. Nimemweka kama kikatuni cha kutufurahisha. Sasa mimi kikatuni na kikasirikia. Si nitakuwa chizi mimi nikikasirikia kikatuni.
Dakika 8.
Bana, kama ambavyo tunamuona dada yetu bana, Snura.
Nimalizie. Nimalizie. Bwana, kama ambavyo umemsikiliza mwanadada Snura anasema kwamba tabia za kina Baba Levo ambazo yeye wanazifanya yeye hapendezi nazo kabisa. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho amekizungumza kwamba Baba Levo mwenyewe sio mtu ambaye yeye ameshamtoa kwenye grupu ambalo watu wanajua wanapewa heshima yao, au sio? Unaweza ukasema chochote wewe kwenye sehemu ya comment kwa sababu amezungumza kitu kikubwa sana. Yaani yeye heshima yake ambayo na heshima anampa mtu ambaye inaonekana kabisa kwamba yeye anajua kabisa kwamba huyu anastahili kupewa heshima. Mtu kama Baba Levo hastahili kabisa Heshima ambayo anazungumzia.
Nimeweza kuona ameweza kuondoa katika kundi la wanaume. Hii kwa upande wako unaizungumziaje? Kamaanisha nini leo?
Yaani maanake ana diss machawa. Yaani mtu kuwa chawa sio kitu cha kawaida hicho anasema.
Ina maana kwamba Baba Levo sio mwanaume?
Yani anamaanisha kwamba yani amemdisi kwa vile yani anafanya vitu ambavyo yeye kwa upande wake hapende vinavyo, yeye kuwa chawa. Unajua anapokuwa chawa anafagilia sana WCB vile pale na tunamwona Baba Levo ni msanii mkubwa na mafanikio sasa hizi of course, au sio?
Okay, sawa. Hii imetokea mara baada ya kuweza kumuuliza swali kuhusiana na Snura Mushi. Si ndio? Hii kwa upande wako kwanza naizungumziaje beef la Snura ni Shilole, of course, ni Shilole.
Unajua Shilole na Snura ni marafiki. Kwa hiyo swala lililotokea ni kwamba au sio, kitu ambacho kimetokea ni kwamba yeye kwa upande wake amemind sana kwa sababu Baba Levo tunajua ni rafiki wa Shilole. Turudi tuachane na mambo ya kina Baba Levo, au sio?
Habari zenu ndugu waandishi wa habari. Napenda kuchukua nafasi hii kwanza kuwakaribisha tena, na nimefurahi sana kwa ujio wenu, mmejitokeza kwa wingi, alhamdulillah. Namshukuru Mwenyezi Mungu na washukuru na nyinyi pia. Mimi naitwa Snura Mushi maarufu kama Snura, Snu Sexy, Snu Fire, wengine wanaita Chura, wengine wanaita Majanga. Majina ni mengi kama alivyosema meneja. Na leo nimewaita hapa kwa ajili ya uzinduzi wa EP yangu ambayo ina nyimbo 5. Na katika EP yangu nimeimba nyimbo tofauti tofauti, sio singeli peke yake. Nimeamua kuwapa radha mashabiki wangu wote. Kama tunavyojua kila mtu ana aina ya muziki ambao wanaupenda. Kwa hiyo nimeona nifanye muziki tofauti tofauti. Nyimbo ya kwanza kabisa ndio nyimbo ambayo imebeba EP yangu, na wimbo huu unaitwa Jini. Ndio wimbo wangu wa kwanza. Na wimbo wa pili unaitwa Tumia Pesa. Hii ni amapiano. Nimegusa huko kidogo pia ili tuweze kuchangamka kwenye EP. Na wimbo wa tatu unaitwa Kaliamsha. Huu sasa tumerudi kule kwenye mambo yetu ya balaa, kwenye singeli. Ni wimbo wa singeli na ni wimbo ambao nimefanya na Mchina Mweusi, nimemshirikisha. Ni kijana ambaye anachipukia sasa hivi. Nimeona uwezo wake na kipaji, nimeamua ni support kwa staili kama hiyo. Nadhani watu wakisikiliza hii nyimbo ya Kaliamsha wataona jinsi ambavyo kijana amefanya vizuri sana. Wimbo wa nne unaitwa Nimeota, na wimbo wa tano pia ni wa singeli unaitwa Zaina, Zaina Remix, nimefanya na Dragon ambaye niko naye hapa mbele yenu mnamuona. Extended play yangu playlist imejaa ujumbe, burudani na mafundisho kama yote. Nimefanya nyimbo hizi kwa maproducer mbalimbali. Nyimbo za singeli nimefanya na Chitoto akishirikiana na Tala, lakini nyimbo nyingine zote zilizobaki nimefanya kwa producer anaitwa Mabalaa Neva. Ni producer ambaye anaweza kawa hafahamiki sana, lakini ni producer mkubwa sana kutokana na kazi ambayo ameifanya, na ndo ambaye pia amefanya wimbo wangu wa Umealikwa, nadhani mnaufahamu huyu Neva Mabalaa. Na hii EP yangu tayari imeshawekwa kwenye digital platform zote. Naamini mashabiki wapya nitawapata kupitia EP hii ndani na nje ya nchi, kwa sababu nimeimba aina tofauti ya mziki na jinsi ambavyo nimebadilika, na imani kabisa nitaweza kuwagusa watu tofauti tofauti. Mambo mengi mazuri yanakuja, mkae mkao wa kula. Sasa hivi niko kwenye maandalizi ya albamu yangu ya kwanza, iko mbioni, sio muda mrefu sana nitaiachia. Nimejipanga vizuri sana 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 sana. Mimi niseme sina mengi sana sana sana. Nawashukuru sana na nakaribisha maswali. Hiki hapa.
Pia kitu kingesogea hivi ukapata shoti nzuri hata ikishutiwa hadi majina ya nyumba zikakata.
Haya. Wewe bwana umefikia wapi? Wewe nizivute hivi, si ndio? Au nizishushe chini?
Vyovyote sawa.
Chini zitashuka hivi?
Inashuka.
Mimi hazitani, sina nguvu sana mimi.
Kwa nguvu.
Kweli.
Moja moja tu.
Haya. Jamani.
Moja moja.
Moja moja. Aha.
Anza tu ya kushoto.
Bismillah jamani, tunaenda kuzindua EP yetu.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.